إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunarudi tena kwa mara nyingine katika darasa zetu za kila siku zinazopatikana ndani ya kitabu chetu hiki cha Silsilatu Durusi Lughati al-Arabiyyati li ghairi natiqina biha. Kutokana na mfuatano ama mlolongo wa darasa zetu leo, bila shaka biidhnillahi alkarim almannan almalik alghallab, tutakuwa tumo ndani ya darasa ya 8 katika sehemu ya mazoezi. Yaqulu sahibu alkitab, anasema mwenye kitabu hiki, tamarin. Tamarin maana yake kama tulivyotanguliza mazoezi. Angalia sampuli za mazoezi na ujue jawabu linalohitajika au linalotakiwa. Zoezi namba 1 anasema ajiba anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Zoezi namba 1 likiwa lina maswali, limeundwa na kuandikwa kwa mtindo wa maswali, yani sentensi zake ni asking sentence, ni asking sentence, ni sentensi ya kuulizia, sentensi ya kuuliza, alafu na wewe utatoa jibu kufuatana na namna ulivyosoma darasa yako ya 8. Man hadha ar-rajulu wa man dhalika ar-rajulu, man hadha ar-rajulu wa man dhalika ar-rajulu, ni nani huyu mwanamme na ni nani yule mwanamme? Masmu tajiri, ni lipi jina la mfanya biashara? Masmu tajiri, na ni lipi jina la mfanya biashara? Masmu, angalia hamzatul wasli usije ukaisahau. Masmu. Katika kuandika unaandika ma yenye alif, na ukiandika ismu unaianza na hamza pale mwanzo, lakini usomaji unasoma uisomi hamzatul wasli wala hutaisoma alif iliyoandikwa kwenye ma ambayo inavutwa. Ma hutaisoma, utasema mas. Masmu tajiri, masmu tajiri, ni lipi jina la mfanya biashara? Kwa maana mfanya biashara ni nani jina lake? Masmu tabibi, ni lipi jina la daktari wa kiume? Attajir ni mfanya biashara wa kiume. Angalizo, neno attajir tushatanguliza kwamba attajir maana yake katika lugha yetu ya Kiswahili ya kawaida ina maana ya mfanya biashara, na tajiri anaitwa kwa lugha ya Kiarabu ghaniyun au alghaniyu. Kwa hiyo usije ukachanganya maneno ukasema masmu tajiri, lipi jina la tajiri? Hapana, tajir ni neno la Kiarabu na maana ya mfanyabiashara, na ghaniyun neno la Kiarabu lina maana ya kwa lugha ya Kiswahili tajiri. Masmu tabibi, ni lipi jina la daktari wa kiume? Min aina sayaratu tabibi, kutoka na wapi gari la daktari wa kiume? Min aina, min aina, angalia, min aina sayaratu tabibi, min aina sayaratu tabibi, ni kutoka na wapi gari la daktari wa kiume? Min aina sayaratu tajiri, ni kutoka wapi gari la mfanya biashara? Kwa hiyo zoezi namba 1, swali la kwanza, as-sualu al-awwal, man hadha ar-rajulu wa man dhalika ar-rajul, taati bil jawab au ajib. Masmu tajiri, هذا هو السؤال الثاني، ما اسم التاجر، ما اسم التاجر. والسؤال الثالث، ما اسم الطبيب. Umeuliziwa jina, ndio maana ikawekwa ma lighairi alaqil غالبا kama tulivyozungumza. Masmu التاجر، ما اسم الطبيب. والسؤال الرابع، السؤال الرابع، من أين سيارة الطبيب. Zingatia kila kitu kinachowekwa katika sentence. Min maana yake tumesema alibtida, kuanza, ina maana ya kuanza kwa kitu, au unapoanza wewe kuandika au kusoma au kutembea au kusafiri, inaitwa min. Ndio maana akasema min aina sayaratu tabibi, ni kutoka wapi, limeanzia kutokea wapi gari la daktari. Kwa maana kama ni kutengenezwa limetengenezwa nchi gani, kama kutoka kama kuja limekuja kutokana na nchi gani, kutokana na sehemu gani. Ndio maana ya min. Ukiitoa min haitakuwa na maana ya kutokana, itakuwa na maana ya wapi tu, kama wapi, na majibu yake yanakuwa tofauti. Min aina sayaratu tabibi, ni kutoka wapi gari la daktari wa kiume. As-su'alu al-khamis, min aina sayyarati tajiri, ni kutoka wapi gari ya mfanya biashara? Min aina sayyaratu tajiri, ni kutoka wapi gari la mfanya biashara? Min aina sayyaratu tajiri, ni kutoka wapi gari la mfanya biashara? Kwa hiyo usisahau ile sound au usisahau sauti ya alama ya kuuliza, usisahau sauti ya alama ya kuuliza. As-su'alu as-sadisu, suali la sita au suali namba 6, aina baitu tajiri, aina baitu tajiri, ipo wapi nyumba ya mfanya biashara wa kiume? Ama tajiratu ni mfanya biashara wa kike, atajiru ni mfanya biashara wa kiume. Aina baitu tajiri, ipo wapi nyumba ya mfanya biashara wa kiume? As-su'alu as-sabi'u, swali namba 8 ama swali la 8, aina baitu tabibi, ipo wapi nyumba ya daktari wa kiume? Aina baitu tabibi, angalia imetolewa aina na haina maana ya kutokana tena. Kwa hiyo angalia namna ya majibu utakayoyatoa. Kuna majibu ambayo inabidi yaendane na swali linaloulizwa min aina, na kuna majibu yaendane na swali linaloulizwa kuanzia aina. Aina anta, uko wapi wewe? Min aina anta, kutoka wapi wewe? Aina ana, niko wapi mimi? Min aina ana, kutoka wapi mimi? طيب، هذا هو التمرين الأول، هذا هو التمرين الأول. أما التمرين الثاني، ama zoezi namba 2, angalia kichwa cha habari chake kinasema iqra waktub, soma na andika. Kichwa cha habari si kigeni kwa sababu tushawahi kufanya mazoezi kama hayo. Soma na andika. Hapa kuna mazoezi mchanganyiko. Kuna mazoezi yaliyoandikwa kwa mtindo wa sentensi za kutoa taarifa tu, na kuna mazoezi yaliyoandikwa katika mtindo wa mazoezi ya kuuliza, yani maswali na majibu yake. Kwa hiyo kwa maana kwa lugha fupi tuseme kuna asking sentence na telling sentence. Kuna asking sentence na telling sentence. Tayib. Hapa kuna sentensi kama 12 mchanganyiko. Kwa hiyo utasoma faida ya kwanza, faida ya pili, utapata faida ya kuweza kuandika. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze katika zoezi hili namba 2, katika zoezi hili namba 2 ama maswali haya 12, sentensi hizi 12 unatakiwa uziandike, kadhalika na ujifunze kusoma na kuzikariri na kuzirudia rudia. Nisikilize, nitasoma baadhi alafu na wewe utakuja kunifuatishia unapokuwa katika revision yako ya darasa hii. Iqra waktub, soma na andika. Iqra, utaishia kwa sukuni mwisho. Iqra, soma, waktub na andika. Sentensi ya kwanza, as-sualu al-awwal au al-jumlatu al-ula, sentensi namba 1. Hadha al-waladu Khalidun wa dhalika al-waladu Muhammadun. Hadha alwaladu Khalidun wa dhalika alwaladu Muhammadun. Hii ni telling sentence, ni sentensi ya kuongea tu, sentensi taarifa basi. Hadha alwaladu Khalidun wa dhalika alwaladu Muhammadun, taarif au maana na translation yake iko vizuri, kwa maana watu hakuna geni katika maneno haya. Aljumlatu thania, sentensi namba 2. Hadha ar-rajulu mudarrisun wa dhalika ar-rajulu muhandisun. Hadha ar-rajulu mudarrisun wa dhalika ar-rajulu muhandisun. Unga sentensi bila ya kupumua, bila ya kituo. Muda wa kuwa hujawekewa kituo, usipende kupumua sehemu ambayo hujawekewa kituo, muda wa kuwa Allah Jalla wa Ala amekupa pumzi ya kuweza kuunganisha maneno yako. Kwa hiyo jitahidi mpaka uweze kuyaunganisha bila ya kupumzika, ndipo utapokiweza lugha hii ya Kiarabu au na maneno mengine mengi utaweza kupitia ushauri huu. Hadha ar-rajulu mudarrisun wa dhalika ar-rajulu muhandisun. Hadha al-kitabu jadidun wa dhalika al-kitabu qadimun. Hadha al-kitabu jadidun wa dhalika al-kitabu qadimun. Sentensi namba 4. Hadhihi as-sayyaratu li Ali wa tilka li Khalidin. Hadhihi as-sayyaratu li Ali wa tilka li Khalidin. Hadhihi as-sayyaratu li Ali wa tilka li Khalid. Maana hii gari ni ya Ali na ile gari ni ya Khalid. Hiyo lamu inaitwa lamul milki, nayo inafanya kazi kama fi au ala au min au ila, yani kwa maana zile herufi za jari au kama vile ilivyokuwa idafa, namna inavyofanya kazi kulijarisha jina linalokuja baada yake. Sentensi namba 5, aljumlatul khamisa, sentensi namba 5. Hadha albab maftuhun wa dhalika albab mughlaqun. Hadha albab maftuhun wa dhalika albab mughlaqun. Hadha albab maftuhun wa dhalika albab mughlaqun. Kama tulivyosoma kwamba sisi tumesoma atf.
Tumesoma vitu vingi hapa tulikuwa tukielezea darasa hii ya 8, lakini miongoni mwa hayo tuliyosoma tumesoma al-atfu, kuunganisha, to join, kuunga neno, wait, kuliunga neno kwenye neno jingine, kuiunga neno kwenye neno jingine kutumia herufi maalumu. Na miongoni mwa herufi wanazozitumia Waarabu wanaitumia wau au thumma, wanatumia wau au thumma. Kwa hiyo wau inaitwa harfu atfin, baina, inaunganisha baina alkalimati walkalima, kati ya neno na neno, au baina aljumlati waljumla, au kati ya sentensi na sentensi. Kwa mfano kama hapa aliposema hadha albabu maftuhun wa dhalika albabu mughlaqun, sio mughliqun, mughlaqun wenye kufungwa, mughliqun wenye kufunga, mughlaqun wenye kufungwa. Sentensi namba 6, aljumlatu sadisa, liman hadhihi saa, ni ya nani hii saa? Hiya li Abbas, hiyo saa inamilikiwa na Abbas, hiyo saa ni ya Abbas. Liman hadhihi saa, ni ya nani hii saa? Hiya li Abbas, hiyo saa ni ya Abbas. Sentensi namba 7, aljumlatu sabi'atu, sentensi ya 7, ahadha albaytu litabibi, je, hii nyumba ni ya daktari? Angalia, ulishaisoma hamzatu listifham. Ahadha albaytu litabibi, je, hii nyumba ni ya daktari wa kiume? Jawabu lake utaanza na la, kama ni ya kukataa. La, la, hapana. Huwa lilmudarrisi, hiyo nyumba ni ya mwalimu. Ahadhihi darajatu libni almuadhini, je, hii baiskeli ni ya mtoto wa mwenye kuadhini? Ni ya mtoto wa muadhini? Naam, ndiyo. Ahadhihi, angalia ismu ishara inaashiria kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kike. Ahadhihi darajatu libni almuadhini, je, hii baiskeli ni ya mtoto wa kiume wa muadhini, wa yule ambaye huwa anaadhini? Naam, ndiyo. Aljumlatu tasia, sentensi namba 8, sentensi namba 9. Hilo tuliyopita ni sentensi ya aljumlatu thamina, inayokuja hii ni aljumlatu tasia. Man hadha alwaladu, ni nani huyu mtoto? Man hadha alwaladi, wa man hadha alwaladu, ni nani huyu mtoto? Huwa talibun min as-sin, huwa talibun min as-sin, yeye ni mwanafunzi kutokea China au kutokea China. Huwa talibun min as-sin, yeye ni mwanafunzi kutoka China. Aljumlatu al-ashara, sentensi ya 10. Adhalika albaytu jadidun, je, ile nyumba ni mpya? La, hapana. Huwa qadimun, hiyo nyumba ni ya zamani. La, huwa qadimun, hapana, hiyo nyumba ni ya zamani, tena jiddan, sana. Jiddan maana yake sana. Sentensi ya 11, alhadi ashar, aljumlatu alhadiyatu ashara, sentensi ya 11. Adhalika hadhihi sayaratu min alyabani wa tilka min amrika, hili gari kutokea Japan na lile ni kutoka Amerika. Angalia neno Amrika ni ismu gani? Tumesema ni ismu maqsurun ambayo mwisho imeishiwa na alifu, ima mamdud, alifu iliyonyoshwa na kunyooka, au ismu maksuru inaweza ikaishiwa mwisho wake na alifu maksuru au alifun mumala, alifun mumala, alifu iliyopindishwa, alifu iliyomilishwa, alifu iliyoandikwa kama inavyoandikwa ya, alifu iliyoandikwa kama inavyoandikwa ya. Kwa hiyo hii hapa Amrika, hii hapa Amrika ni ismun maksurun ambayo mwisho imeishiwa na alifu mamdud. Sentensi namba 12 ambayo ndio sentensi ya mwisho, hadha sikinu min Almania wa tilka almil'aqatu min Inkaltarra. Hadha sikinu min Almania wa tilka almil'aqatu min Inkaltarra, min Inkaltarra, hiki kisu kutoka Almania kwa maana ya Ujerumani. Wa tilka almil'aqatu min Inkaltarra, na kile kijiko ni kutoka Uingereza. Inkaltarra, Uingereza nini? Hapana, afwan, Inkaltarra, England, kutoka England. Kwa hiyo askini maana yake kisu, Almania maana yake ya Ujerumani, Inkaltarra maana yake ni England. Kwa hiyo neno Inkaltarra kadhalika neno Almania ni majina ya Kiajemi, ya Persia, na kwa hapa yalipokuja na kuwa inaitwa ismu maksur, yanaitwa ismu maksur, inaitwa ismu maksur kama tulivyosoma namna inavyokuwa irabu yake. Zoezi namba 3, iqra almithal alatiya, soma mfano ufuatao. Thumma hawil aljumala alatiyata mithlahu, kisha zigeuze sentensi zifuatazo mfano wake. Thumma hawil aljumala alatiyata mithlahu, kisha zigeuze sentensi zifuatazo mfano wake. Angalia sentensi vizuri, angalia mfano vizuri, kisha uweze kudadavua yale yanayokuja hapo baadaye. Mithalun, mfano: hadha kitabun, hadha kitabun, hadha kitabun.
Angalia, tulisema huko nyuma kwamba jina linalokuja baada ya hadha linakuwa ni badal na hadha itakuwa ni mubdalun minhu. Narudia tena kukariri, jina linalokuja baada ya hadha linakuwa ni badal na hadha yenyewe itakuwa ni mubdalun minhu. Lakini nikasema kwamba nikatoa angalizo, nikatoa tambihi ni kwamba si kila unapoiona hadha baada yake ikaja jina ikawa hilo jina ni badali. Kwa hiyo inategemea. Kwa mfano hapa lilipokuja hii hadha kitabun, kitabu itakuwa si badal kwa sababu haifanani na hadha. Hadha ni maarifa. Hadha tutakuja kusoma katika mlango wa maarifa. Hadha hii ni maarifa kwa maana ya kwamba hapo ilipokaa yenyewe imekaa sehemu ya maarifa, na hii kitabu hapo ilipokaa sio maarifa. Yani hadha hapo ilipo ni definite na kitabu na hapo ilipo sio definite, ni indefinite. Na naat na manuut lazima vyote viwili viwe ni definite. Naat na manuut vyote viwili vinakuwa ni definite. Yani hapana, yani kwa maana kwamba yani ile ismu ishara kwa maana ndio definite, na lile jina litalokuja baada yake ambayo tutakuwa ni badal pia nalo linatakiwa liwe kwa hapo, linatakiwa liwe definite, ndio litahukumiwa kuwa ni badal. Kwa mfano kama hapo ingekuja hadhal kitabu, hadhal kitabu, vyote hivi ni definite. Hadha ni definite na kitab alkitabu ni definite, kwa maana vyote hivi ni maarifa, vyote hivi ni maarifa. Kwa hiyo hapa ndio tutahukumu hadha kuwa ni ismu ishara na ndiyo mubdalu minhu, na kitabu itakuwa ni badal alkitab. Kwa vile hadha hapa ilipokaa sio ilipokaa ni definite, na kitabu hapa ilipokaa linakuwa ni indefinite, itakuwa sio badal, itakuwa hii ni khabari ya hadha, hadha mubtada na kitabun khabari yake. Lakini kama ingekuja kitabu alkitabu likaja nalo pia ni likawa nalo ni definite, likawa ni maarifa, basi tungehukumu kwamba hiyo ni badal. Tutaendelea mbele ili uweze kuelewa zaidi. Hadha alkitabu, kwa mfano ilipokuja hapa hadha alkitabu li Muhammadin, hadha alkitabu li Muhammadin, hiki kitabu ni cha Muhammad. Yani alkitabu hapo tutahukumu kuwa ni badal kwa sababu imeingiwa na al kwa kumfuata hadha katika irabu, lakini pia katika kuwa ni maarifa. Kwa hiyo hii alkitabu hapa itakuwa ni badal, lakini kwa hapa hadha kitabun hapa sio badal, bali itakuwa ni khabaru ya hadha au taarifa ya hadha au ni maelezo ambayo yanaielezea hadha kwamba ikoje. Tayib, hadha alkitabu li Muhammadin, hiki kitabu ni cha Muhammad, kwa maana kinamilikiwa na Muhammad. Lamu iliyokuja kwenye Muhammadin ni lamu inaitwa harfu jarri kama tulivyozungumza, na inafanya kazi kama fi na ala na min na ila. Kwa hiyo kama umeelewa hapo, basi utaendelea na kusema hadha tabibun, hadha tabibun min alhindi, hadhihi sayaratun, hadhihi sayaratun lilmudiri, dhalika waladun, dhalika waladu ibn almudarris. Unatakiwa pale penye pasipokuwa na maarifa, pasipotiwa al, wewe uweke al. Hadha kitabun, akasema hadhal kitabu, ufanye kuwa ni badal sasa. Na hapa pia hadha tabibun, tabibu hapo ilipokaa si badal kwa sababu limekuwa ni indefinite, na hadha imekuwa ni definite, vishakuwa ni vinyume viwili, basi haiwezi kuwa tabibu ni badal. Kwa hiyo tuifanye kuwa badal. Tukiifanya kuwa ni badal, tunawekea tabibu, tutaingiza al, tutasema hadha tabibu, hadha at-tabibu min al-hindi, hadhihi sayaratun. Sayaratu hapo ilipokaa si badal, lakini ili tuifanye badal tutaingiza al, hadhihi sayara, hadhihi sayara, kwa kuitia shadda na ile lamu shamsia tuna iua. Hadhihi sayaratu lilmudiri, dhalika waladun, dhalika waladu ibn almudarrisi, dhalika waladu ibn, dhalika waladu ibn almudarrisi, dhalika waladun ibn almudarrisi, yule mtoto ni mtoto wa mwalimu. Kwa hiyo ibnu inakuwa ni badali ya walad. Ibnu hiyo badali nyingine hiyo ambayo hujaisoma, ulichokisoma wewe ni kile kinachokuja baada ya hadha, lakini hiyo pia hapo ni badali kwa sababu ibnu ndio walad na walad ndio ibnu. Kwa hiyo dhalika waladu ibnu, dhalika waladu ibnu almudarris. Kwa hiyo ibnu itamfuata walad katika usomaji. Tilka sa'atun min Swisra, tilka sa'atun min Swisra, utasema hapana, afwan, katika namba 3 tutasema dhalika waladun, dhalika waladun ibnul mudarris, dhalikal waladu, tatia al pale ili iwe badal. Dhalikal waladu, dhalikal waladu ibnul mudarrisi, dhalikal waladu, utaifanya kuwa ni badali ya dhalika. Tilka sa'atun min Swisra, utasema tilka sa'atu min Swisra. Swisra maana yake Swaziland, Switzerland, ha?
Switzerland. Tayib. Au wanasema nini? Uswizi. Min Swisra maana yake ni Uswizi, Switzerland. Hadha baitun, hadha baitun lilmuhandisi, hadha baitun, hadha baitun lilmuhandisi. Tunasema hadha albaytu, hadha albaytu lilmuhandisi, hadha albaytu lilmuhandisi. Hadha qalamun, hadha alqalamu li'abbasin. Dhalika rajulun, dhalika arrajulu muadhdhinun. Hadhihi baydatun, hadhihi albaydatu kabiratun. Bayda maana yake yai. Hadha mindilun, hadha almindilu wasikhun. Hadhihi haqibatun, hadhihi alhaqibatu lilmudarris. Kwa hiyo weka al ili ifuate ile ismu ishara katika kuwa maarifa, ili iitwe kuwa ni badal. Usipoweka al katika hayo majina, ina maana hayatahukumiwa kuwa majina hayo kwamba ni badal. Tuishie kwenye zoezi hili la tatu, na baadaye insha Allahu kanuni nane tukijaliwa uhai tutaingia katika zoezi la nne na kuendelea. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan.